Okay, mtazamaji wa Simamia TV, hii ni Simamia Tam na jina langu mimi ni Uncle G, lakini nyuma ya kamera yuko Mwafrika, na siku ya leo tumekutana na muuza samaki bwana, afu samaki mkubwa kweli, na niko na brother hapa atajitambulisha kwa majina, afu tutaondoka na huyu fish. Bro, mambo vipi?
Shwari.
Unaitwa nani?
Naitwa Rashidi.
Rashidi nani?
Saimana Rashidi.
Wewe ni mkazi wa hapa Kabanga au Bushubi?
Bushubi.
Umekuja huku Kabanga kufanya biashara ya hii samaki?
Eh.
Kwa samaki kama huyu anapatikana wapi?
Kwenye Ruvu.
Mto wa Ruvubu eh?
Eh.
Na hawa unavua mwenyewe au unapenda kula unakuta kuna wavuvi ambao wanakuuzia wewe?
Hamna, mimi nalankua.
Unachukua kwa wavuvi.
Eh.
Na pengine labda kule sasa wavuvi wanatumia zana gani kuvulia samaki wa aina hii?
Wanatumia zile nyavu au kuna vitu vinaitwa migono.
Kwa maana hiyo kwamba mto Ruvubu na urefu kiasi kwamba nyavu ambazo zinatumika kuvua kwenye ziwa au kwenye bahari ndizo zinatumika kwenye mto Ruvubu.
Eh.
Na labda kipindi gani ambacho samaki wanapatikana sana katika mto huo wa Ruvubu?
Eh, zinawezekana zikapatikana ila sasa hivi hazipo, hatujajua, sijui mbona hazijapatikana sasa hivi.
Ni mwezi gani ambao samaki wanakuwa wengi na miezi gani unakuta samaki hawapatikani?
Hamna, vinawezekana tena sasa hivi kama tarehe 20 mwezi huu wa 4 zinaweza zikapatikana.
Lakini labda ni kipindi gani ambacho mlikuwa mnawapata wengi zaidi na ni toka lini ambapo samaki walikuwa hawapatikani?
Hamna, sisi inawezekana kama miezi yoyote zinaweza zikapatikana. Eh.
Na mimi nataka niondoke na huyu fish bwana. Sasa sijui unaniuzia shilingi ngapi?
Huyu bei ya mwisho 6,000.
6,000.
Eh.
Haishuki chini hapo.
Hamna, haishuki.
Na usingesema bei ya mwisho kabisa ungemwanzia shilingi ngapi?
7,000, 8,000.
7,000, 8,000.
Eh.
Hivi huyu kwa makadirio ana kama kilo ngapi lani?
Na mimi sijampima.
Hivi anakosa kilo 2 huyu?
Inawezekana ikawamo.
Lakini pia vipi mwitikio wa watu wa Kabanga, Ngara kwa matumizi ya samaki, wanatumia sana?
Eh, wanatumia kabisa.
Kwa sababu wanatushauri kwamba nyama nyeupe hii bwana inakuwa ina faida nyingi sana mwilini. Sasa
Kabisa, hii mboga nzuri, ukiila huyu kimura kabisa, huyu mboga nzuri kabisa.
bwana, sasa mimi kwenye 6,000 nikajua labda utanipunguzia, ila anyway mimi namchukua. Lakini pia hebu zungumza na Wanakagera, Wanangara kuhusiana na matumizi ya kitoweo hiki.
Na hapa huyu samaki, yani huyu kimununua ukaenda kwa mura, takuta huyu samaki nzuri kabisa. Eh, kabisa kabisa.
Bwana amesema samaki mzuri sana na mimi natoa 6,000 yangu, mimi namlipa hapa hapa tunamalizana, alafu mwisho wa siku naenda kupiga zangu na mama watoto kule maskani, kwa sababu mimi pia napenda mambo hayo bwana. Sema 6,000.
6,000 tu.
Alafu nakupa yani fedha halali ya Tanzania, alafu kiwa mpya mpya kabisa, unaionaje?
Haya, na mimi nimeshukuru kabisa.
Bwana, hebu maliza kwa kuongea na watazamaji ambao wanatazama Simamia TV wakati huu.
Yaani hapa nimeshukuru kabisa, umeshanipa hela yote. Nimeshukuru. Nimesema asante.
Basi nikushukuru sana mtazamaji wa Simamia TV. Hebu malizia kwa majina yako, umesema nani vile?
Nimesema Saimana Rashidi.
Mkazi wa Bushubi.
Eh.
Bwana, kutoka Bushubi mpaka Kabanga.
Eh.
Anasaka hela na hela ameondoka nayo, lakini mimi naondoka na fish huyu hapa. Big fish. Bwana, nyuma ya kamera yuko Mwafrika na mimi ni Uncle G. Endelea kutazama Simamia TV na Simamia.com. Kipindi ni Simamia Tamu. Kama kawaida, yani tukikutana na mtu anafanya zake shughuli zake, sisi tunamuungisha, tunachukua bidhaa yake inakuwa poa sana. Endelea kutazama Simamia TV. Kama hujasubscribe hebu fanya hivyo kwa sababu tuna taarifa nyingi sana ambazo zinakuhusu wewe.